Swala la mmomonyoko wa maadili, mmelisisitiza kwa sehemu kubwa, lakini kwa milengo ya kisheria pia mmeliangalia. Ni jukumu letu sisi kulifanyia kazi, lakini pia tuwe walimu wazuri kwenye jamii zetu tunapoishi. Nikimalizia, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sambamba na hili amekuwa akilisemea katika engo za sisi wanasiasa, hasa huko misibani. Tamaduni zimevunjwa sana, na ndio haya ambayo kiongozi Mheshimiwa mgeni rasmi alikuwa akiyazungumzia. Wewe mtu unakwenda makaburini, badala usikie mchungaji, mwinjilisti, mtumishi wa Mungu namna anavyotuasa kwa neno zuri, sisi ambao tumebaki tunajifunza nini juu ya umauti uliomkuta marehemu? Badala yake watu ni kwenda kuzungumza siasa makaburini. Sasa kupitia hilo aliweza kulitolea tamko kama serikali kwa kulionya kwamba lisijitokeze, kwa kupiga marufuku siasa makaburini na kwenye misiba. Twende tufanye jambo linalotukusudia kule. Sasa tumeendelea kuliona likiendelea, na jana nimekuwa sehemu ya watu wanaomwakilisha kulionya pia makaburini. Sambamba na haya yaliyoendelea jumuiya ya wazazi, mimi niendelee tena kusisitiza kwa kiongozi wetu wa wilaya, kwa maana mkuu wa wilaya, kwa kuwa yeye ndio mwenye mamlaka ya mwisho kiserikali kwenye wilaya hii ya Momba. Haya yaliyozungumza ayasikie na ayaone kwamba kuna kila sababu ya kuyafanyia kazi. Aagize vyombo vyake mbalimbali, hasa idara za utamaduni, ili jambo walisimamie kinaga ubaga, nusura na mnusuriko uendelee kuwa mkubwa kwenye jamii zetu. Tumeendelea kuona namna ambavyo mmomonyoko wa maadili unavyoporomoka. Sasa itakuwa ni ajabu kama sisi Chama cha Mapinduzi ambao ndio tunaoisimamia ilani hii inayotekelezwa na serikali tuendelee kuona mmomonyoko wa maadili unaendelea wakati serikali yetu ipo. Lakini kwa sababu hatuna wasiwasi na mkuu wetu wa wilaya, tunaamini salamu hizi zitakapofika mezani kwake zitafanyiwa kazi kweli kweli. Chama tuko vizuri. Tumetoka kwenye chaguzi, wamechaguliwa viongozi wa jumuiya, wawakilishi wa vikao mbalimbali kwenye jumuiya mbalimbali na chama, lakini viongozi wakuu na viongozi wa chama, kama ilivyo desturi, mnapotoka kwenye uchaguzi minong'ono haikosi, usengenyi haukosi. Na miongoni mwa vitu ambavyo vimeendelea kututafuna, na mara nyingi huwa nasema hata wakija viongozi, vitu viwili kwa Momba ndivyo ambavyo vinatufanya sisi tukose ushindi, hasa kwa chaguzi. Nazungumza 2015. Cha kwanza, miradi. Miradi imekuwa ni sehemu ya watu ambayo tunagombania sana. Mimi mwenyekiti napogombea nafasi na kwenda kwa focus ile kwamba nikiwa mwenyekiti kuna miradi, maana tumejitahidi kupiga hesabu. Chama cha Mapinduzi tukikusanya mapato vizuri kama wilaya, kwa maana vitega uchumi vya chama lakini na vya jumuiya vizuri, ni wastani wa milioni 90 kwa mwaka. Ni pesa nyingi sana. Lakini huko tulikotoka tulikuwa tupate hata milioni 30. Ilikuwa ni jambo la ajabu sana. Sasa unaweza ukaona namna gani tuliokuwa tukigombea nafasi, ni kipi tulichokuwa tukikimbilia kutokana na mambo yaliyokuwa yakiendelea. Sasa unajiuliza kwa nini huyu wajibu wake ni huu hafanyi, lakini slogan zake zilikuwa ni hizi. Kesho unamkuta yuko kwenye tuhuma za mali, kesho unakuta hadithi zake zote anazozungumza ni juu amepata shilingi ngapi, mwenzie amemdhulumu shilingi ngapi. Hivi vitu vimeendelea kututafuna mpaka tunashindwa kutekeleza ya kwetu ya kiwajibu. Kama kiongozi, timiza wajibu wako. Kama mwanachama, kutimiza wajibu wako wa wanachama, kwa sababu kiapo tulichonacho sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi ni kimoja. Mwenyekiti hana kiapo chake, mwanachama wewe huna kiapo chako, wote kiapo chetu ni hiki kimoja. Yanafanya yanatutafuna badala make wanasema anapojitokeza adui mjitahidi kugawana viungo vyake. Wewe shambulia sikio, wewe shambulie kichwa, wewe shambulie mdomo, mguu, mkono. Adui atachakaa chakali, atakuwa hana pa kupita, na pengine ndio tutakuwa tumemkomesha tena. CCM itaendelea kung'ara, itaendelea kushinda, lakini kutokana na makundi tunayokuwa nayo, Nani aliyoko mbele? Siendi, kwa sababu yuko huyu ambaye ni mchafukunuka. Unamuona wewe ni mchafukunuka, lakini kule aliko anatimiza ya kiapo chake ambacho wewe pia ndio kiapo chako. Sasa tulichokuwa tunajitahidi na ambalo mheshimiwa mgeni rasmi tunachojivunia mpaka leo, mimi nafikiri wakati anachaguliwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli alichaguliwa kwa kutimia kura, si ndio? Lakini pia mimi naamini hata malaika walimshukia.
Amina.
Malaika wa Mungu alimshukia kwa kumfanya uwepo wake, basi watu tuendelee kutembea katika damu yake anayoonyesha Dr. John Joseph Pombe Magufuli kule juu, yakitembea mpaka huku chini, adui hatopatikana hapa. Kitakachoonekana ni mshikamano baina yetu. Atakayesema, atakayehubiri makundi ataadhibiwa na hao hao wanaoshinda nao. Ndicho ambacho leo naendelea kukiona mheshimiwa mgeni rasmi, na mimi nathibitisha kwenu, tuliokuwa tukigombea uwenyekiti tulikuwa ni watu ambao ni mfano wa kufanya haya makundi hayaendelei. Kuna makundi ya namna mbili. Tunapotoka kwenye uchaguzi wa kidola, ni nani aliyeshindwa na mwenzie ambaye kura hazikutosha na mwenzie kupeperusha bendera ya chama? Yale makundi yalikuwa yakiendelea. Lakini tunapokuwa kwenye chaguzi za chama, ni nani ambaye kura zilitimia, nani kura ambaye hazikutimia, makundi yale yalikuwa yanaendelea. Leo tunachokiona, na namshukuru Mungu, tumeendelea kushikamana, si kwa ujuzi wa meza kuu wala viongozi huku, ni kwa sababu ya utayari tulionao wanachama wote na kuchukizwa na namna ambavyo tumeendelea kuhubiri kukomboa jimbo badala ya kuendelea kuhubiri kutetea jimbo. Tunachokitaka sisi tunapokwenda kwenye uchaguzi, twende kwa umoja. Wana CCM wote, nilitoa mfano mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti mimi nayezungumza mlinichagua nyinyi, naye yafanya ni ya Chama cha Mapinduzi. Leo Mungu akanichukua nikafariki nikafa, hakuna watakachokirithi watoto wangu wala familia yangu. Kwangu mimi, kwa huku niliko CCM, zaidi ya kaburi ama maiti yangu, ni kuonyesha namna gani haya tunayoyafanya hatuyafanyi ya familia zetu. Kila anayevaa nguo ya CCM, anayetoa cha kwake kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi, hafanyi kwa ajili ya watoto wake wala familia yake, anafanya kwa ajili ya jamii ya wana CCM na wana Tanzania wengine. Lakini tukiamini tunamwakilisha Dr. John Joseph Pombe Magufuli, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. CCM oye! CCM oye! CCM raha sio raha? Raha sio raha? Matatizo tuna desturi, mua huo unaliwa na ni mtamu sana, lakini kuna mahala ukifika unakuta fundo, si ndio? Kama kuna matatizo yaliyobaki ni mfano wa mua ambao hautafuniki. Hayo ni mafundo, na nakuhakikishia tunataka na tumekubaliana kwa kauli moja, mafundo haya yaendelee kuwa machache siku hadi siku, yajifie mpaka tunapofika kwenye uchaguzi, au anajijua mbaya ni nani bila hata kusemwa, kwa ajili ya kuletea ushindi mtakatifu chama chetu cha Mapinduzi. CCM oye!
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.